Tuangazie taarifa nyingine ambapo Wizara ya Elimu inaendelea kupata pingamizi baada ya somo la hisabati kuondolewa kama somo la lazima kwa wanafunzi wanaohamia shule za upili na hivyo kuashiria mojawapo ya mabadiliko makubwa zaidi chini ya mtaala unaotegemea umahiri CBC.
And Belio, you are not the Minister of Education. Belio, a major policy shift requires involvement of the people. The Constitution of 2010 requires that you do public participation. Nataka nikuulize, ulifanya wapi public participation ambayo inasema hesabu isikuwe compulsory subject? In China, in Singapore, in Malaysia, in Hong Kong, in India, where the economies are growing as fast as possible, is because mathematics is taught until senior school. I want to tell you, Belio, that that dictatorial kind of directive will not be accepted. I'll fight it. Walimu, mjue kwamba mtafunza hesabu mpaka senior school. I mean, that is a retrogressive policy. Ukimkataza competition, provide another category ya hao watoto wa miaka mingi. Watoto huchelewa kwenda shule because of many, many challenges. Kuna watoto wengine huwa slow learners. Unapata mtoto ako 14 years and yako grade 6. You cannot begrudge that child. Allow that child to cross a normal child. Huwezi mkataza kucompete kwa michezo ati yako miaka 14, ati yako miaka 15.